Haya basi, yatosha. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haya, simama hapo hapo, simama hapo hapo, panda juu ya hiyo ngazi ya kwanza ya madhabahu. Kilichofanyika kati ya Isaka na Rebeka, mstari wa 28 na wa 20 na mpaka 30, mistari mitatu. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumbani wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Nafikiri Rebeka ndiye anayetajwa mahali hapa. Nafikiri Debora Jonas ndiye anayetajwa mahali hapa. Mstari wa 29. Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. 30. Ni Debora Jonas, yamkini ana kaka yake mahali hapa, au atakaporudi kule Tabora, atakapoona kitu ambacho kiko kwenye mkono wake ambacho alikuja hanacho, lakini anaporudi kule Tabora anarudi na kitu kingine, kaka yake atashangaa kwamba kuna kitu kinafanyika kwa dada yangu. Lakini mstari wa 30 inasema, ikawa alipoiona ile pete na vikuku mkononi mwa dada yake, akasikia maneno ya Rebeka dada yake akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Ni wakati Ibrahimu anataka kumtafutia mtoto wake Isaki mke, akaona kule aliko ni ugenini, aende kule kwao ili akamtafutie Isaki mke. Ndipo akampata Rebeka. Wale waliotumwa wakampata Rebeka. Wakati huo sijajua Debora naye alikutiwa wapi, sijajua, lakini Rebeka alikutiwa akiwa anafuga ng'ombe za baba yake kule kisimani, ngamia. Wale watu walipomwona walihisi kwamba huyu anaweza, hii binti hii inaweza kumfaa mtoto wa baba yetu Ibrahimu ambaye ni Isaka. Nini kilichokuwa amebeba kwa yule binti? Alibeba pete. Vikuku tuachane navyo, hivyo ni vikuku. Sijui kama John amebeba vikuku. Vikuku hata mimi mwenyewe sijui. Mtaniambia vikuku, sijui mimi nitafikiri ni ile tunakupika mchuzi alafu tunakula, lakini anasema alibeba na vikuku. Sasa mimi ni mshamba wa Kiswahili, usiniambie mimi ni mjuzi wa Injili, si mjuzi wa Kiswahili. Amen. Lakini alibeba, mimi ninachotamka ni pete. Ile pete ni utambulisho. Sasa msikilize vizuri, pete ziko za aina nyingi. Leo Debora anakwenda kuvishwa pete ya uchumba kama ile ya Isaki ambayo wale watu waliokwenda kule kwa Rebeka walibeba pete. Wakati huo Rebeka hajawa ni mke wa Isaka. Ile pete ilikuwa inatambulisha kwamba huyu ni mchumba anayechumbiwa na Isaka. Na sisi leo tukio hili ni tukio la John kumvisha Debora Jonas pete ya utambulisho kwamba kodokodo ya macho iishie leo. Kodokodo, sema kodokodo. Maana vijana sasa, Debora, hebu niangalie, mimi ndio wa kwanza nakuona. Hebu geuka, Debora. Debora, wewe tu ndio ugeuke, asigeuke mtu mwingine. Mimi ndio baba yako hapa. Geuka tu tuangaliane uso kwa uso. Nina vitu navyotaka kukuhusia kama baba yako. Amen. Amen. Sasa wewe Debora, leo unakwenda kuvishwa ile pete. Unajua ile pete ni nini maana yake? Ni utambulisho. Ulitoka Tabora kuja huku huna pete hiyo. Utakaporudi kule kwa ndugu zako watahisi ya kwamba tayari dada yetu au ndugu yetu kuna kitu kinakwenda kufanyika. Amen. Pigia Yesu makofi. Ni utambulisho ya kwamba kuna kitu kinakwenda kufanyika, maana dalili ya mvua ni mawingu. Hiyo pete ndio maana ina kirungu. Nipe hiyo pete, nipe hiyo pete kwanza, nitajiombea kwanza. Nipe pete hiyo. Lete tu pete, nipe hiyo pete. Naomba hiyo pete. Ninachukua dakika chache na kuhubiri huko ninamaliza. Ama kumbe ipo. Haya, ngoja niendelee wakati tunaileta. Ile pete katikati yake kuna kitu kinaitwa kirungu. Kirungu. Unajua ile katika ile kirungu maana yake nini? Debora, unajua? Ngoja tena. Unajua maana yake ile kirungu? Kama umeleta yenye mviringo unarudisha. Zoezi hili hali. Maana nyinyi Hii hapa. Unaweza kunionyesha imeungiwa wapi? Sasa ile ina mipaka. Kile kirungu ni mipaka. Ndio maana hapa ninakuomba kusogea sogea hivi, sogea sogea. Kile kirungu maana yake kinakaa katikati kwamba bado huyu hajakuwa wa kwako. Amina. Bali kinaashiria kwamba atakuwa wa kwako. Kwa hiyo mtu mwingine, kijana yoyote akionyeshwa tu kile kirungu anajua hapa nimeshachelewa, hapa nimewahiwa, japo hajaolewa. Maana uchumba unaweza ukakoma. Ndoa ndio haina ukoma, ndoa ukomo wake ni kufa, afe mmoja. Lakini kirungu kile ikifika wakati nakuuliza bado unampenda Debora Jonas, useme mimi nishagairi. Kile kirungu nakivua nakiweka pembeni, na mimi sifungi ndoa, nawaambia bye bye. Kwa hiyo ile sio kithibitisho kwamba ni mkeo, hamna. Nanisikia? Ni mchumba. Ndio maana wewe hakuviki, maana wewe sio wewe unayemtafuta, sio Debora anayekutafuta, bali wewe ndio unayemtafuta Debora. Amen. Lakini najiuliza hivi huyu yeye, tutazungumza wakati mwingine. Huyu yeye, huyu John, kwa nini naye asiwe na kithibitisho chochote? Hivi akionekana kwa wasichana si atasumbuliwa? Kwa nini naye asipewe kithibitisho chochote? Hilo sio lako, mtalijibu mwenyewe, maana mimi ni askofu na ni mchungaji. Tutalifanyia vikao wakati mwingine kwamba huyu mwanamume yeye, maana nini, uchumba unaweza ukachukua hata miaka 2. Je, John hatasumbuliwa yeye? Huyo hatasumbuliwa, maana tayari anawaambia tu, akiambiwa nakupenda, anafanyia nakupenda, nataka nikuoe, nakupenda, nataka nikuoe. Yaani yule mwanamume labda akili zake haziko vizuri, ndio ataendelea kung'ang'ana, bwana mimi nakupenda, vua hiyo pete, sijui nini na nini. Huyo ni mwenda wazimu. Amen. Naomba ile pete. Iko wapi? Haijanunuliwa, ndio imekwenda kununuliwa leo. Nipe hiyo. Chunga kwanza, sijamaliza hizo pete. Kuna pete ya uchumba ina kirungu, kuna pete ya ndoa ina mviringo, kuna pete ya kifalme, unisikilize. Kuna pete ya kifalme, kuna pete ya majini. Zote hizo ni pete. Si mshawahi kusikia pete hii jini linataka pete fulani, pete ya bahati? Mwingine anazo hapa, hamna hapa, sijui au mmebana nini? Kuna pete fulani inaitwa pete ya bahati, yani ya majini. Sasa kuna pete ya askofu. Mimi kama askofu mkuu, mimi ni askofu mkuu msaidizi, lakini kikawaida askofu mkuu anakuwa na pete ya kumtambulisha kwamba yeye ni askofu mkuu. Amen. Kwenye madhehebu mengine. Na kuna pete ya kutambulisha kwamba huyu ni ameolewa, na kuna pete ya kutambulisha kwamba huyu ni mchumba. Sasa wale wengine dini zingine zinasema hatuvalishi pete wao wenyewe humo, lakini mimi nimesoma Biblia hapo kwamba mwanzo wa ndoa ya Adamu, kutoka kwenye ndoa ya Adamu, ndoa nyingine iliyokuja kuja nzuri ni hiyo ya Isaka na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Na alienda akiwa amebeba nini? Pete. Pete ilikuwa ya nini? Ya uchumba. Na leo tumekuwa hapa kwa sababu John anataka mvishe Debora pete ya nini? Ya uchumba. Sasa kila pete ina mapambo yake. Ya ndoa ina mviringo usiojua imeungiwa wapi, manake ni upendo usiokuwa na kuungaunga. Amen. Kwenye ndoa si tutakutana hapa. Isio, yani upendo usiokuwa na kuungaunga. Ule upendo wa kuambiwa na Nipe hiyo pete. Tolee, tolee, usimpe ruhusa kujidunia. Toa. Haya, mnaiona nilichokuwa nasema? Katikati kuna nini? Kirungu. Maana yake hapa, maana yake hichi kirungu kinakaa hapa katikati. Hamruhusiwi kugusana mpaka siku. Umeona? Umeona? Sio mnakutana huko tayari nishavishwa pete, wewe ni wangu, sijakuruhusu. Amen. Ukitoka hapa unachomoka unaenda kwa ndugu zako. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo naiweka pete hii wakfu kwa ajili ya uaminifu wa Debora, kuwa mwaminifu, kuwa mvumilivu mpaka siku ile ambayo ni ya tarehe 14 Desemba, mahali hapa watakapounganishwa, yeye kuwa mke na John naye kuwa mume wa Debora. Na achilia damu ya Yesu Kristo ikawe ni alama nzuri Debora anapokwenda kuvishwa, iwe ni ulinzi, iwe ni uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeiweka na kushukuru. Amen. Pale geuka hivi. Sio kwamba wengine wanasema eti ugeuke uvishwe hivi. Maana si kuna kirungu eti uvishwe kwa hivi. Sio hivyo. Sio hivyo. Haya, mgeukie mwenzie. Sogea kidogo. Na wewe sogea kidogo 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 basi. Chukua mkono wake wa kushoto. John, mkono wake wa kushoto. Huo huo. Inua juu pete, si kweli. Haya, utasema maneno haya. Mike. Kuna mic ina nani? Mawe wait. Peleka kwa John. Sema maneno haya. Debora, nakukabidhi pete hii ya uchumba.
Debora, nakukabidhi pete hii ya uchumba.
Hii pete ya uchumba
Hii pete ya uchumba
ni alama
ni alama ya mimi John kwamba nimekuchumbia.
ya mimi John kwamba nimekuchumbia. Naomba uwe mwaminifu wa kulinda uchumba wako
Naomba uwe mwaminifu na kulinda uchumba wako, nami nakuvisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
bila kuwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ingiza kidole chako. Haya, tulia, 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 tulia. Na wewe piga magoti. Usisogee huko, usisogee huko. Piga magoti.
Kisha zawadi, msogee mpige picha ya pamoja kwa ukumbusho. Wapiga picha tafadhali. Gedadi. Gedadi. Haya, Gedadi ingia studio, naomba niletee ndugu Gedadi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Amos Zebedayo, nimeokoka na mpenda Yesu. Hao unaowaona ni baadhi ya grupu la Paul Joel ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na John ni miongoni mwa wanagrupu. Tupo wanagrupu takriban 100 na kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya John, na tunaombea Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi tunaweza tukapata picha ya pamoja.